Tarehe 12 mwezi huu wa 11 mwaka 2024, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu aliandika ujumbe huu. Baada ya miaka mitatu ya kuwa pamoja kimapenzi na yeye na Nasib wameamua kuachana kiroho safi, positively. Na huu ulikuwa ni uamuzi wa kila mmoja, yani wote wamekubaliana hivyo. Lakini watu wasishangae kwa sababu kuna kazi walifanya pamoja itakuja kuachiwa. Akamtakia Simba kila laheri.
A few moments later.
Okay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zuchu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to the one that loves.
So apparently wamerudiana tena, na hii ni mara elfu ngapi sijui wameachana na kurudiana tena, kwa sababu imekuwa ni kawaida. Kwenye moja kati ya maneno ambayo aliwahi kusema Zari, sitasahau, alisema kwamba Zuchu humwacha Diamond kila wiki. Kwa hiyo hizi ni zile tu ambazo huwa anazisema, lakini mara nyingi sana ameshamwacha Diamond, lakini wanarudiana tena. So hizi hapa ni video za weekend hii ambapo Diamond amemwangushia party hii ya kumpongeza Zuchu kuzaliwa, sababu amezaliwa tarehe 22 Novemba. Kwa hiyo amesherehekea siku yake ya kuzaliwa juzi tu hapa, na basi hii ndio imekuwa ni sherehe ambayo imeangushwa sasa na Simba, ambaye kama ambavyo unaona ni furaha tele, hakuna dalili kwamba hawa watu waliachana. Basi ndio hivyo, next time Zuchu anaandika kwamba ameachana na Simba, basi fahamu kwamba kurudiana ni kama snap of a finger, yani ni kawaida kabisa. Na Diamond nadhani anamjulia vizuri sana Zuchu pale ambapo anakuwa mbogo, basi anajua atamfanya nini ili aweze kusahau yote, kama ilivyokuwa Zanzibar kipindi kile. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.